Hizi kura zote tupatie Osiya, alafu swali muulize mimi. Ama
Nataka wakihesabu kura hapa Bukhalalire, waende wahesabu kura hapa Busiada, Esimuri.
Asumuli.
Nataka kuona ni babalaji kura 100 zosia na wanatupo Otuoma moja akwambia yeye Otuoma bai.
Bye, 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 bye.
Otuoma bai.
Bye.
Hivyo ndio.
Tuko hapa kwa giza. Taa ilikuja ama haikukuja?
Ilikuja.
Tukasema soko ililetwa hapa na kuna choo. Choo imejengwa ama itajengwa? Kuanzia leo officially tunaenda kwa choo yetu. Kwa hivyo tupigie Mheshimiwa Osiya makofi. Haya, tuseme Osiya tano fresh. Osiya tano fresh. Otuoma tawe. Karibu bwana Osiya.
Osiya tano fresh. Tano fresh. Hebu fanya Osiya, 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 Osiya. Emurie kore.
Asante sana. Asante sana. Habari yenu?
Mzuri.
Habari. Mnajua mimi nafanya kazi
ya Ruto.
Ofisi ya nani?
Ya Ruto.
Na yote hata mkiona mimi nang'ara ni kwa sababu mimi ni PA. Na mtu yake nyuma. Najua kile rafiki yangu wako nayo juu yenu. Eh? Hivi karibuni barabara hiyo, barabara tunaanzia wapi? Tunaanzia Butula,
Lugulu,
Nambale, Mukura mpaka Amagoro.
Mpaka Amagoro.
3 weeks or so tutakuwa hapa kufungua na mambo yetu itakuwa. Kwa hivyo mimi nataka kuanza na Ruto. Wapi tu?
Tutam,
wapi Ruto, wapi? Kwa nini mnakaa namna hii?
Tunapeleka Ruto.
Tutam.
Kwa niaba ya health tutam.
Kwa niaba Obuya umeanguka, itarudi chini. Haya. Sasa mnakumbuka ni sio?
Ndio.
Mkasema mnataka
taa.
Tukamaliza.
Ndio.
Sema mnataka choo.
Yes.
Tukamalizana, sio?
Yes.
Na tumekuja kufungua leo.
Yes.
Nyinyi lazima hii vichwa tutafungua.
Ndio.
Mimi yangu hata yenu mtafungua. Busia tumefanya ya chama for 30 years. Tunapiga tu chama, si ndio? Tunapiga chama.
Chama. Chama.
Hii ndio mnavuna saa hii. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Mimi naambia nyinyi kila mara, sisi biashara. Siasa ya nini? Siasa ya roho, siasa ya chama ndio hii mnavuna leo. Hospitali ziko wazi ama zimefungwa?
Zimefungwa.
Iko kilimo?
Hapana.
Iko barabara?
Hapana.
Kwa sababu ya kupiga kura ya mapenzi, mapenzi ya
bure.
Mimi nasema lazima tufunguana vichwa. Lazima. Mimi nimekuwa kwa serikali miaka mingi sana. Nimekuwa DO, nimekuwa DC, nimekuwa PC. Hakuna kitu mimi sijui inaendeshwa. Hii kura mko nayo, hii ndio itabadilisha maisha yako. Kura ndio itafanya nini? It is the only ambaye wewe unakomboa kutoka kwa serikali.
Ndio.
Kama huna kura, wewe ni mtu bure. Lakini ukiwa na kura, unasema kura yangu iko hapa, mimi nataka barabara. Kura yangu iko hapa, mimi nataka hospitali. Kura yangu iko hapa. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Kwa nini Ruto anakuja kwa nyinyi hiyo barabara? Kwa sababu ana tu namna hiyo.
Ndio.
Kwa sababu yeye kwa roho yake anajua iko watu wa Marachi, watu wa Marachi ni wazuri, lakini mimi kitambo wanipigie nitawafanyia nini? Si ndio?
Ndio.
Sisi tunataka kusikia siasa ya uchumi, siasa ya vyama vingine mingi. Wakati Busia tunasema tunajiwe, sisi tuna haki, Tutajiamulia.
Tuna akili. Tunaelewana.
Lakini Kama tu Kizungu, mniambie niende niandike kukulia nilete nisomee nyinyi.
Tumeelewana.
Eh? You know, unless we agree, tutafanya kazi bure. Na sijazoea kufanya kazi ya bure. Sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kugusa maisha ya wananchi wetu. Na ni hospitali ifanye kazi, kuwe na daktari, kuwe na nurse, kuwe na dawa, sio? Leo watu hapo wanatibiwa.
Hakuna.
Watu wanatibiwa wapi?
Private.
Private. Mnaendanga Bwaliro ni rahisi ama kwenda Matungu?
Matungu.
Afadhali Matungu. Sio?
Eh.
Ndio mimi nasema vichwa lazima tufungua.
Tufungue akili.
We must vote government services. Leo asubuhi sisi tumeshinda hapa Butu. Nilileta madaktari kutoka Eldoret, kutoka wapi, wanatibu watu yetu. Kwa sababu hata hiyo madaktari ukikuja hawezi ingia hospitali. Hospitali imefungwa na county government.
Na county government.
Kama madaktari hao wamekwama, assistants wamekwama, na madaktari wa Samaria Wema wamekuja, wameletwa na mtu mwingine, hamwezi kufungulia watibu watu.
Wamefungwa akili.
Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka nyinyi tutembee pamoja. Ndio mimi naongea hivi, naangalia nyinyi kwa macho, kwa macho, kwa macho, kwa macho. Kuna kudanganyana hapa kwa macho, kwa macho. Eh? Kwa macho. Kwa macho. Mulio? Mulio? Muliwala? Mwawulire bulayi? Mwawulire bulayi? Wakati hii, hapa kwa hapa, si ndio? Mumesikia vile mwalimu Norbert amesema?
Amesema.
Mumesikia maneno ya Norbert?
Hiyo ni sauti.
Kama wewe ulisikia maneno ya Norbert, huhitaji kuambiwa kitu ingine. Inatakana tu uongojee August tarehe ngapi? Tarehe 10. Next year kupiga kura. Hautakani kuambiwa chochote hapa katikati. Si ndio?
Ndio.
Madaktari wamekuja leo, wametibu watu yetu kutoka nje ya kaunti. Jana walitibu watu yetu Nambale. Juzi Novemba walitibu watu kutoka Teso South. Hiyo Disemba walitibu watu kutoka Teso North. Tunajaribu tu kusaidia watu yetu kwa sababu shida iko mingi. Sasa mimi namaliza kukuuliza nyinyi, muko na Osia au mlisahau? Muko na Osia au mlisahau? Inua mkono nione.
Osia, Osia.
Nataka kuona hiyo mkono.
Tano
Basi sasa sisi tutarudi, tutaenda. Kitu ingine mzuri ikipatikana, tutarudi tu, si ndio?
Ndio.
Unajua sisi ni kutafuta na kurudi. Kutafuta na kurudisha nyumbani.
Ndio.
Lakini juzi tulichagua wale wanakuja kuchukua nyumbani na kwenda.
Ndio hiyo.
Kuchukua nyumbani na
kwenda.
Lakini hiyo Buya mkiangalia yeye anatosha.
Anatosha.
Na kwa nini juzi mlifukuza yeye? Ama iko makosa alifanya kidogo?
Hakuna.
Sasa mtasamea yeye?
Tumesamehe.
Mtarudisha yeye? Mtarudisha yeye? Mtarudisha yeye? Wacha nione mkono yeye. Buya, angalia hiyo shida pale. Hawa wengine wote ni wazuri.
Wanaume.
Pale, pale, pale.
Wanaume.
Angalia hiyo watu vizuri.
Au tutaweka box. Wanaume usijali.
Ni mtoto ya nyumbani. Basi sasa mimi nimemaliza. Umesikia Wanyama iko hapa, eh? Kijana machachari, si amewaambia nyinyi maneno? Si ameambia nyinyi maneno? Basi sasa hii ndio watu ya nguvu. Wanyama ni mtoto yenu hapo, akipita angalia na macho mbili. Hata mimi naona mguu yake iko straight, nywele iko sawa, mwili iko sawa. Eh? Iko makosa gani? Eh? Iko makosa gani? Basi Mungu awabariki, tusalamiane ya mwisho. Nitawacha Chief Obuya atapanga nyinyi kama kawaida, si ndio? Haya.
This is Alakara TV.